Akizungumza na Azam TV wakati wa zoezi la ufungaji wa visimbuzi hivyo, meneja wa kampuni hiyo Anwar Said, licha ya kuipongeza kampuni ya Azam Media Limited, amesema kufungwa kwa visimbuzi hivyo ni sehemu ya mpango wa kampuni yake ya kukata kiu ya abiria ya kupata taarifa na kufuatilia masuala mbalimbali kupitia vyombo vya habari zikiwemo tamthilia zinazorushwa kupitia kisimbuzi hicho cha Azam TV.
Unaona kwamba abiria wanaposafiri hawataki kupitwa na wakati, wanahitaji kujua matukio, mambo ambayo yani current issues zinazotokea kwa sasa, michezo na burudani na vitu vinginevyo. Kwa kuwajali wateja wetu, basi tumeamua kufunga Azam TV kwenye magari haya ya kisasa kabisa ambayo mnayaona hapa mbele. Tutaongeza biashara yetu, yani watu watavutiwa na sisi, hata wale ambao walikuwa hawajajaribu kupanda mabasi yetu sasa watajaribu kupanda, wafili waangalie ubora unaopatikana kwenye Nyehunge Express.
Aidha mtu anaweza akaja asubuhi anataka kukata tiketi, akaangalia jioni kuna mechi ya Simba, lazima akuulize vipi, kuna Azam TV? Naambia bana hapana. Kiukweli ukimwambia tu hapana, sina Azam TV, yule mteja anapotea, anaangalia gari yenye king'amuzi cha Azam TV. Kiukweli hapa toka tumefunga Azam TV na imani tulikuwa tumewapa burudani wateja wetu.
Hii unaona ni kwa namna gani ambavyo mradi umezidi kupendwa na watu, lakini pia niwaombe ndugu abiria wa Mwanza, eh? Sasa ni wakati wao, tumewafikia, na ili uweze kusafiri na Azam TV lazima usafiri na mabasi ya Nyehunge Express. Nyehunge Express kwa sasa amekuwa ni royal customer kwa Mwanza. Kitendo cha Azam TV kufunga huduma zao kwenye mabasi, tayari kuna abiria wanaongezeka kuhakikisha wanasafiri na Azam TV. Na sababu ya kuongezeka kwa sababu kuna abiria wengine walikuwa wanaahirisha safari kwa sababu ya vipindi mbalimbali. Mwingine anaahirisha safari kwa ajili ya anataka kuangalia mpira, lakini mwingine anaahirisha safari kwa sababu anataka kuangalia tamthilia. Lakini hivi vitu vyote vinapatikana akiwa anasafiri na basi.